Yangu sasa. Mungu amekubariki kila kitu, yani moyo, pesa, utu.
Mashallah.
Hongera sana.
Aya, mashallah.
Karibu waandishi wako mbele yako, na wewe ndio dunia inakutazama.
Asante sana.
Issa, sema kitu kwanza kuhusiana na iftari ya leo.
Iftari ilikuwa nzuri, lakini ukiachana na uzuri, unajua ukiandaa iftari unawafuturisha watu ambao walikuwa wamefunga. Mategemeo ni kupata kheri nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alichokifanya Nasibu na Wasafi Media kwa ujumla ni kitu kizuri. Mimi nimefurahi, lakini kafuturisha zaidi ya watu 300, 400, 500, 600, 700. Ni kitu kikubwa sana.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu atamlipa ujira mzuri sana sana.
Sawa sawa.
Na
Nimeona Dotto Magari alipanda pale, nikanasema Issa Tambuu, unapomwona Dotto Magari mbele za watu kama vile tena kwenye stage ya watu ya wasomi kama ambavyo wanasema yeye, ulikuwa unacheka kwa namna gani?
nafurahi, unajua ni mtu ambaye ananifurahisha sana, lakini pia ni kitu ambacho nafurahi kutoka moyoni kwa sababu ukiona mtu sasa hata mbele za watu anahitajika, ina maana amewafikia kwa uhalisia wa hali ya juu. Kwa mimi moyoni nimefurahi sana.
Sawa sawa. Zimezinduliwa bidhaa leo. Kwa namna gani ukiona watu wanaingia katika biashara, wewe mfanya biashara pia, ukiona wasanii pia nao wanajiunga katika masuala ya biashara na nini, kwa namna gani kama mfanya biashara unaona wigo wa biashara unazidi kutanuka kwa watu maarufu?
Ni kitu kizuri kwa sababu ukiona mtu anatanuka kibiashara ni kitu kizuri. Na siku zote tunasema fedha haitoshi. Kwa lazima mtu ukae uumize kichwa namna gani utahitaji nawe kufungua kitu fulani, kitu fulani ili kiendelee kukuongezea kipato cha fedha. Umenielewa eh? Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri sana. Ukiona kijana anatanua biashara yake ni kitu kizuri sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Issa Tambuu, tunaingia tena kumi la mwisho hili. Simu zako hazijaita, tunafuturu lini shehe?
Bado tuna siku 10 na nyinyi ni watu muhimu sana. Nyinyi ndio mnafanya sisi Tambuu Motors tunajulikana, lakini sio Tambuu Motors na jamii nzima kwa ujumla mnaihabarisha habari. Kwa tegemeeni mialiko mizuri, lakini sisi tutahakikisha hamuondoki hivi hivi.
Tambu.
Mnapata habari lakini pia mnapata nini na vibasha.
Nyie jamani, sio waficha mtatuua njaa.
Tambuu, ukienda mbele zaidi, Dotto Magari
Aha.
Ngoja mashallah, mashallah unasemaje?
mara nyingi anakupiga
Mtatuua njaa jamani.
Mashallah
kwa maneno ya kusema
Tajiri
unasemaje?
kwamba kwa maneno
Ngoja, mashallah unasemaje mashallah?
mtatuua njaa
Dadangu jamani, dadangu.
Kwa nini Masha?
jamani. Maana toka tulivyotoka nani nyinyi mmemkaba huyu tajiri na si tajiri ndo tuko naye kidanidani tumemweka hapa. Maanake tumeifanya hivi. Shindi tunatembea naye. Hebu twende kwanza.
Sema lolote na wewe Masha.
Neno la mwisho jamani, naondoka basi.
Neno lako la mwisho, ni kweli unamiliki majini kama anavyosema Dotto Magari?
Jumatatu tuna jambo naye zito.
Doto achana na maneno, yule mshamba yule hana elimu yoyote. Maneno tu.
Mimi ndo maana nakupenda tajiri.
Ha?
Maana
Achana
Maneno yake.
unajua kuna
naye Doto si
Dotto Magari anasema yule ana majini, ni kuna
kakaangu Doto
Achana naye majini.
ukweli wote Issa Tambuu?
aongopi Doto.
Maneno nini, majini ya maneno yapo.
Anasema unageukaga paka, kuna ukweli juu ya hilo?
Doto aongopi jamani, Doto aongopi.
Achana naye Doto.
Kwamba
Doto kasema wewe unatembea na paka hivi kweli?
Yaani usikilize, yule ni Mzalamu, hauwezi kumzuia.
Ndio.
Mzalamu kaumbwa na maneno. Kwa hiyo hamwezi kumzuia Mzalamu kabisa.
We acha kutukana kabila letu, acha kutukana kabila letu.
Mashalavu unasema? Mashalavu unasema?
Hawezi kumzuia. Unaona hata nani? Dada yake.
Lakini ukweli paka umemweka siti za nyuma, Doto ameshai kuniambia.
Hamna, paka yuko pale nje tu anasalimiaga. Hata waandishi wanamuona.
Mbona kama Mashalavu unakubaliana na swala hilo?
Doto mimi namjua aje.